Zamani za kale, kabla dunia haijapata sura yake tulionayo sasa, wanyama wote waliishi pamoja kwa mshikamano na upendo. Hakukuwa na dhuluma, hakukuwa na manyanyaso, kila mmoja alikuwa ndugu wa mwenzake. Simba ambaye leo tunamjua kama mnyama mkali na mwenye roho ya chuma, alikuwa kiumbe mwenye upole, mwenye moyo wa dhati na hata aliitwa Simba Mlezi. Alikuwa mlezi wa yatima, msaidizi wa dhaifu, na kila mnyama alimkimbilia kupata msaada wake. Lakini sasa tunamjua simba kama mnyama wa hofu, anayeripuka kwa hasira, asiye na huruma. Leo nitakusimulia chanzo cha mabadiliko hayo. Hadithi iliyojaa visa vya kusisimua, mikasa ya kutisha, mizaha ya kupendeza na funzo kubwa kwa kila atakayesikiliza hadithi hii. Wanyama walikuwa na desturi ya kukutana kila jioni chini ya mti mkubwa wa miombo. Mti huu uliitwa mti wa umoja. Hapo walijadili matatizo yao, walisherehekea pamoja na waliimba nyimbo za zamani. Simba akiwa na manyoya yake mekundu yaliyong'aa kwenye mwanga wa jua, hakukaa juu kama mfalme. Hapana, alikaa chini pamoja na swala na hata akicheza na sungura pamoja. Wanyama wadogo walimpenda sana kwa sababu alikuwa anawachezesha michezo ya kimbia na kuficha. Siku moja sungura alimwambia simba, "Ewe simba mlezi, heri ya kuwa nawe. Hakuna mwingine atakayeweza kuokoa jamii yetu kama wewe. Wewe ni tumaini letu." Simba akatabasamu na kusema,
Moyo wangu ni wenu, ninyi nyote ni damu yangu. Nikiwa na nguvu, ni wajibu wangu kuwalinda.
Kwa maneno hayo, kila mmoja aliamini dunia ingeendelea hivyo, bila hofu, bila mikwaruzo. Lakini bahati mbaya, upepo wa giza ulikuwa unakaribia. Katika pori hilo kulikuwa na fisi aliyejulikana kama Fisi Mchongezi. Hakuwa na furaha kuona wanyama wanampenda simba kupita yeye. Fisi alitaka heshima na mamlaka, lakini hakuwa na moyo wa huruma. Alikuwa mroho na mwenye tamaa. Fisi akaanza kumsema simba vibaya kwa siri. Alienda kwa swala na aliwaambia,
Yaani simba anapenda nyama zenu, usimwamini.
Akaenda kwa ndege aliwaambia,
Anacheza nanyi, lakini siku moja atawakula tu.
Na akaenda kwa panya akawaambia,
Anawapakata sasa, lakini anawatazama kama vitafunwa.
Maneno haya ya sumu yakaanza kuotesha mashaka kwenye mioyo ya wanyama. Kisha fisi akapanga njama kubwa. Alitafuta msaada wa nyoka mkubwa aitwaye Nyoka Mlaana, mwenye sumu ya roho. Nyoka akamwambia fisi,
Kama kweli unataka kumwangusha simba, mpoteze upendo. Weka doa kwenye jina lake, wanyama wakimkataa atabadilika mwenyewe.
Siku moja fisi alidai kwamba ameona simba akiwinda mtoto wa swala. Hii ilikuwa uongo, lakini kabla ya simba hajajitetea, fisi akaleta mtoto wa swala aliyekuwa amejikwaa na kujeruhiwa, kisha akamwonyesha hadharani, akasema,
Tazameni, simba ndiye aliyemjeruhi huyu.
Wanyama wakashikwa na hofu, wengine walichechemea nyuma, wengine wakamwangalia simba kwa macho ya shaka. Simba alilia kwa sauti ya uchungu na kusema,
Si mimi, mimi sikufanya hivyo.
Lakini maneno yake hayakupenya. Wanyama walikuwa wameanza kupofushwa na fitna. Usiku huo simba alijifungia kwenye pango lake, machozi akimtoka huku akisema,
Kwa nini ndugu zangu wananitupa? Kwa nini hawasikii ukweli? Je, moyo wa huruma una thamani gani kama utarejeshwa kwa maumivu?
Miongoni mwa wanyama wote ni mmoja tu aliyebaki imara kumwamini simba, ambaye ni Kiboko, rafiki wa kweli. Kiboko alisimama hadharani na kusema,
Simba hajawahi kuua bila sababu. Mimi namjua. Hii ni hila ya fisi.
Lakini fisi hakukoma. Alipanga njama ya kumteka Kiboko na kumjeruhi, kisha kumtupa karibu na pango la simba ili ionekane ni simba aliyemshambulia. Asubuhi, wanyama walipoona mwili wa Kiboko ukiwa umechubuka vibaya, wakapiga kelele. Wanyama walisema,
Tunasema tena, simba si wa kuaminika.
Simba alipoona mwili wa rafiki yake, moyo wake ukapasuka. Akalia kwa sauti kubwa, akakemea pori lote na kusema,
Ikiwa huruma inavunjwa, ikiwa upendo ni dhambi, basi kuanzia leo sitakuwa tena simba mlezi, nitakuwa simba wa hasira.
Kilio chake kikavunja anga, ndege wakapaa, ardhi ikatetemeka. Tangu siku ile simba alibadilika. Simba alianza kuwinda bila huruma. Aliwaogopesha wanyama kwa macho yake mekundu. Hakukuwa tena na michezo ya kimbia, hakuna tena nyimbo za umoja chini ya mti. Kila mmoja alikimbia simba akikaribia. Fisi alifurahia mwanzo, lakini hakujua alichochea moto wa kuangamiza. Maana simba alipoanza hakumwacha yeyote msituni. Hata fisi akawa mwathirika wa kwanza wa hasira yake. Nyoka mlaana akajaribu kujificha, lakini simba alimkanyaga kwa nguvu akasema,
Umeharibu moyo wangu, sasa haribika nawe.
Hapo ndipo hofu ilipoenea kote msituni. Lakini si kila wakati simba alikuwa mbaya. Kuna siku moja tumbili walimchezea mchezo wa kumteka. Walimvizia akiwa amelala na kumfunga mkia wake kwa kamba ya mizabibu. Walipomvuta, simba akaamka ghafla na kuruka juu. Akajikuta amening'inia kwenye mti. Wanyama walimcheka kwa sauti.
Hata simba mkali anaweza kuburudisha.
Lakini kwa macho ya ghadhabu, simba akanguruma. Wote wakakimbia kama upepo. Tangu siku hiyo, simba alijulikana si tena kama mlezi, bali kama mnyama mkali asiye na huruma. Wanyama walijua walichangia wenyewe kwa kumsaliti. Wakati alikuwa mwema tu, fitina za uongo wa fisi vilipoteza moyo wake wa upole. Na hadi leo simba anapolia usiku msituni ni kama anasema,
Nilikuwa nanyi kama ndugu, lakini ninyi mlinisaliti. Ndiyo maana huruma imekufa ndani yangu.
Huo ndio ukawa mwanzo wa simba kuwa mkali na asiye na huruma. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa fitna na uongo vinaweza kuharibu moyo wa mtu mwema. Usaliti wa rafiki huumiza zaidi ya pigo la adui. Moyo wa huruma ni wa thamani, tukiuchezea tunaweza kuukosa milele. Ndiyo maana hadi leo simba ni mkali. Chanzo chake si asili yake, bali ni maumivu aliyopata. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.